Leo ni siku ya furaha, ni siku ambayo tumezindua kambi ya madaktari bingwa kutoka Kuwait kupitia hii NGO inaitwa Children Heart Charity Association, ambao tumeingia nao makubaliano ya mashirikiano ya kutupatia huduma. Tulianza nao katika hospitali ya Muhimbili mwezi Novemba, lakini tumeweka mkazo zaidi wa huduma hii ya matibabu ya moyo kwa watoto kwa hospitali ya Benjamin Mkapa hapa Dodoma, kwa sababu zilizoelezwa tayari ni katikati ya nchi, lakini vile vile prevalence ya matatizo haya ya maradhi ya moyo kwa watoto yapo katika kanda ya Ziwa na ni karibu na hapa katikati ya mji mkuu wa Dodoma. Lakini vile vile hospitali hii ilikuwa haina huduma hizo kwa kiwango kinachohitajika, na ndio maana ikawa placed katika hospitali hii. Hilo la kwanza. Lakini la pili, sisi tunaofanya kazi nje kwa niaba ya nchi yetu tunatafuta fursa za kiuchumi, kibiashara pamoja na uwekezaji. Lakini katika utekelezaji wa economic diplomacy, swala la huduma za jamii lina mchango mkubwa, iwe elimu, afya, masuala ya kilimo na kadhalika. Sasa kwa upande wa afya tumeweka mkazo kwa sababu tunapojengewa taifa ambalo lina afya, ni taifa ambalo linaweza likashiriki kikamilifu na vizuri zaidi katika shughuli za kiuchumi. The healthy nation to participate kwenye economic activities kwa kuleta tija. Hapo ndio maana tunaweza tukaunganisha jamii na uchumi na maendeleo. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu kutoka Kuwait, na sisi tumekuwa tukifanya nao kazi vizuri. Tumewaleta huku kwa faida ya nchi, na ndio maana tuko kule. Lazima tuwe committed na tuwe responsible katika kuichangia nchi hii katika mipango yake ya maendeleo. Kwa hiyo nasema tunapopata wadau kama hawa tuwapokee vizuri, tufanye nao kazi kwa mashirikiano na tuoneshe ukarimu wa Tanzania ili yale malengo yetu yaweze kufanikiwa. Na nafurahi sana kuona kwamba wamefurahi huduma wanazopatiwa na wenzetu wa hospitali ya Benjamin Mkapa. Kwa taarifa ambazo ninazo kusikia kwao, nimefarijika sana na nasema asante sana kwa hospitali, na nimefurahi kuona kwamba wageni wetu wamefurahia huduma ambazo wanapewa ili kuwafanya kukaa kwao Tanzania kuwe ni kuzuri. Leo wamekuja kikazi, kesho wanaweza wakaja kifamilia kuja kutembea, na wanaweza wakaja wakatusalimia vile vile. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, nilikuwa nataka tuelewane katika kipengele hicho cha nafasi yetu kama ubalozi na mambo ambayo tunafanya na matokeo yake ni kama haya.